Kuna tofauti gani baina ya mwaka wa hijria wa Kiislamu na mwaka wa miladia? Inawezekana Waislamu wengi hatujui. Miladia huu ni mwaka wa ngapi? Semeni, msiogope, nimesema ni darsa leo, si muhadhara. Miladia mwaka wa ngapi mwaka huu? 2024, sawa. Hijria mwaka wa ngapi? 1446. Tofauti zipi sasa zilizopo baina ya mwaka wa hijria na mwaka wa miladia? Wakasema maulama wa Kiislamu, alfarqu bainahuma kabirun wa baunun shasi'. Tofauti baina ya kalenda yetu na kalenda yao, mwaka wetu na mwaka wao, tofauti ni kubwa sana. Mosi, mwaka wetu tunazingatia zaidi nini? Kuandama kwa mwezi. Wao wanazingatia nini? Jua. Hapo tayari tumeshaachana njia panda, kweli si kweli? Lakini jambo la pili, mwaka huu unaitwa wakati mwingine miladia unaitwa asana ashamsia, mwaka wa kijua. Huu mwaka wa miladia, ili kupatikana mwaka miezi 12, idadi ya masiku yake, wao wana masiku mangapi? 365 takriban. Zingatia hilo. Ili mwaka wa miladia upatikane na uishe, lazima yapatikane masiku 365. Njoo sasa upande wetu, mwaka wa kimwezi, mwaka wa hijria, ili sisi tupate mwaka, sharti tupate masiku 354. Mwaka wao ni mkubwa kuliko mwaka wetu. Waislamu tuko pamoja? Zingatia hilo. Mwaka wao ni masiku 365, mwaka wetu masiku 354. Tofauti ya baina ya mwaka wao na mwaka wetu, wametuzidi masiku 11. Na ndio maana utaona mwaka wetu Ramadhani kila mwaka tunaona kama hurudi nyuma, kweli si kweli? Mwaka jana, mwaka huu tuseme, si bado wa kwao 2024, Ramadhani ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Watatu, tarehe au ndio kile kinachosemwa kati ya kina baba na kina mama wanaohifadhi sana tarehe ni kina mama. Ushahidi, muulize mwanaume, huyu mwanao wa kwanza kazaliwa mwaka gani? Hakumbuki. Muulize mamake, atakwambia mwaka 2009 tarehe ngapi, ilikuwa siku gani, tena ilikuwa usiku saa 7. Kwa hiyo kina mama ni watu wa time zaidi kuliko sisi, eh? Watu wa historia zaidi. Waislamu, angalia na mwaka huu Ramadhani itakuwa ngapi, alafu angalia Ramadhani ya mwaka 2024 ya kizungu na 2025 kuna tofauti gani? Tunazidi kushuka kwa masiku 11. Ramadhani itazunguka mpaka itafika Disemba, kwa taarifa yako. Itazunguka tena inakwenda Novemba, itakwenda inazunguka tena hivi yani hivi. Tatizo ni nini? Tatizo mwaka wetu umekwenda shule, vipimo vyake, mazingatio yake yamekwenda shule. Ni mwaka uliotoka kwa Allah na mtume wake Muhammad. Vipimo tumewekewa na Allah na mtume wake Muhammad, tofauti na wenzetu wakijisikia. Tutakuja kuona hapa mbele mwaka wao kuna miezi iko hivi, miezi iko hivi, hawako uniform level moja. Tuko pamoja Waislamu? Kwa hiyo tofauti baina ya sisi na wao, mwaka wao una masiku 365 na sisi una masiku 354. Na tofauti baina ya mwaka wao na mwaka wetu, yani hijria na miladia, ni masiku 11 wametuzidi.
Ina maana sisi sasa hivi ni mwaka 1446 na wao ni mwaka 2024, wametuzidi kwa miaka 578. Wala hahitaji uende shule. Chukua 2024 toa 1446 utapata 578. Na ndiyo maana kabla ya kupatikana kwa makubaliano ya masahaba ya tarehe rasmi ya Kiislamu, ambapo ndio mada yetu ya leo, historia ya tarehe ya Kiislamu au kalenda ya Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa miladia, mwaka wao alizaliwa mwaka 570, wengine wanasema 70 kuelekea 71. Kwa hiyo hisabu tangia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azaliwe mwaka 570, sasa hivi ni 2024, katikati pana miaka mingapi tangia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam azaliwe? Ashuhur alislamiyya, miezi ya Kiislamu. Nipo katika kukuthibitishia zaidi na zaidi ya kwamba kuna tofauti kubwa baina ya mwaka wa miladia na mwaka wa hijria. Pointi yangu ya mwisho katika mlango huu, miezi ya Kiislamu kwa kinywa kitukufu kitakatifu cha Bwana Mtume Muhammad. Sikiliza hadithi sahihi kabisa aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 1400 1814 na Sahihu Muslim kwa nambari 1080, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ummatun ummiyatun, sisi manabii na mitume ni wasomi kweli kweli, lakini ambao hatujui kusoma na kuandika. Ukisikia manabii hawajui kusoma na kuandika, usiwatoe akili wasema kumbe si wasomi. Na hili ni kusudi la Allah, usiende shule, lakini mimi nitakumimina elimu. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwalimu wa walimu. Hakuna sekta ambayo Bwana Mtume hajaperform na hajawapiga tatu bila hawa jamaa zetu. Muulize mwanasayansi yoyote katika dunia hii, muulize msomi yoyote katika dunia hii, uulize chuo kikuu chochote katika dunia hii, jua likizama linaenda wapi? Sasa hivi ni wakati wa jua, wakati wa mwezi. Jua limeshazama, halijazama, linaenda wapi? Na ukubwa wake wote, tundu lake liko wapi? Jumba lake liko wapi? Hakuna mpaka kiyama university yenye uwezo wa kutuambia jua likizama linakwenda wapi. Hayo yanapatikana katika university ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliwauliza masahaba siku moja, mnajua jua likizama linakwenda wapi? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajuao. Akasema linakwenda mbio mpaka katika arshi ya Allah lina sujudu. Ya Rabbi, nimemaliza kazi yangu ya kutwa nzima, nimewamulikia dunia nzima, taa moja dunia nzima mnaonana. Nasikiliza amri yako, ukiniambia kesho 12 kumi na ngapi chomoza na chomoza, ukiniambia kauka na kauka, wataishi kwenye kiza totoro. Muulize mzungu linakwenda wapi, hawezi kukwambia, na usayansi wake wote. Tuko pamoja Waislamu? Bwana Mtume anasema inna ummatun ummiya, sisi manabii ni watu ambao hatujui kusoma wala kuandika, lakini wasomi kweli kweli. Hayyarul uqula biakmaliha, yani Mtume Muhammad hasa yeye na manabii wenzake wamevuruga akili ya wasomaji wote duniani na wasomi wote. Kisha akasema la naktubu wala nahsibu, hatujui kuandika wala kuhesabu. Lakini pamoja na hayo na mwaga sera na mwaga material. Bwana Mtume huyo Mswalie Bwana Mtume. Anasema ashahru hakadha hakadha hakadha, mwezi unamalizika kwa tarehe 2 tu. Akasema mara ya kwanza tap ngapi? Tap ngapi? Alafu akabana dole moja, tap ngapi? Akafanya kwanza mara tatu, 1 2 3. Mwezi ama siku ngapi? Manake siku 30. Alafu akafanya 1 2, akabana dole moja, maana yake akasema mwezi ama ni siku 29 au 30. Wao wanatuambia leo kuna mwezi ni mdogo kiduchu, una masiku 28. Na huo unasikiaga huo unaitwaje huo? Februari, au sio? Sasa mzee Februari, kumbe kuna miaka huko mbele huwa anakuaga anapanda kidogo cheo, anakuwa siku 29. Kwa hiyo wao siku zote kuna mwezi wao una siku 28, unaitwaje? Februari. Kuna mwezi wao una siku 30. Mwezi gani huo? Jamani, mimi si wazee wa mishahara. Si kuna miezi katika hii miezi yao ya kimiladia inaishia kwa siku 30, si ndio? Twende tena, wakasema kuna mwezi mwingine kuna siku 28, sawa? Kuna siku 29, sawa? Kuna siku 30, sawa? Alafu kuna siku sasa, huo ndo kubwa lao 31. Zote ni feki. Bwana Mtume kazipiga chini. Bwana Mtume kasema mwezi ama masiku mangapi? 29 au 30. Bado hujaamini tu ya kuwa ya kwetu yamekwenda shule zaidi kuliko ya kwao. Kwa bahati mbaya sisi hatuyajui ya kwetu. Sisi wazee wa Januari, Februari, mzee Machi, mzee nani mwingine April, mzee wa ujinga, mzee Mei, mzee June na Julai, si ndio? Tumeyahifadhi kama Suratul Fatiha. Atokee mtu leo nampa zawadi anisomee miezi ya Kiislamu yote, challenge. Atasimamia Sheikh Al-Mindhiri nikimaliza. Aje mtu ashike maiki asema Januari yetu kama ya kwao huitwa kadhaa, Februari kama ya kwao yetu ni kadhaa, Machi yetu ni kadhaa, yani kufananisha na ya kwao. Atokee mtu leo hapa. Na usigugo, ukigugo shegugo utapata dhambi.